1987, 88 mpaka kuondolewa katika eneo la NYABIGENA 95 na kampuni ya East Africa Gold Mine, hivi sasa mlisi wake ni Barrick North Mara Gold Mine. Kitendo kile kilichofanyika mpaka hivi sasa watu hawa unaowaona sura zao wanaishi kwa Mungu saidia, kwa kuwa wanachama hawa ndio waliokuwa wachimbaji. Hebu sasa serikali iangalie ya Mama Samia, watu hawa waweze kuwasaidia, angalau wawape tenda, chama kipewe tenda ili kiweze kusaidia wachimbaji hawa waweze kujikimu kimaisha. Ni kweli kampuni iliyokuwepo ilikipa chama tenda 7, lakini sisi binadamu uzalendo hatuna. Serikali ipo, wilaya ipo, tarafa ipo, mkoa upo, mpaka taifa. Malalamiko jinsi alivyokidhulumu chama, malalamiko yapo, sio kwamba hayapo, lakini serikali yetu ina macho lakini imevaa miwani ambao kwa hili jambo nilikuwa naomba serikali kuanzia tarafa watoe miwani ili bodi hii itakapopeleka malalamiko wayasikilize, watoe nta kwenye masikio yao waweze kulitekeleza hili. Ni jambo la aibu kuona makontena yale mkuu wa kituo hajui mwenye nalo. Nimeongea naye ofisini kwake akasema hawajui yale makontena ni ya nani. Wameshatangaza makontena yale yatoke, lakini wa kuyatoa hayupo. Lakini mshahara anakula yeye, yale makontena yamefutwa ni ya chama cha ushirika cha NYABIGENA. Ni aibu kubwa. Kwa vile taarifa waziri wa kilimo anazo, mrajisi wa vyama vya ushirika taifa anazo, na ameteua tume kuhusu kushughulikia jambo hili. Mkoa taarifa hizi wanazo, TAKUKURU mkoa wanazo, wilaya wanazo, TAKUKURU wilaya wanazo. Na mimi kuanzia Jumanne na timu yangu tunatinga kwa mkuu wa kituo cha polisi Nyamwaga kutoa dokumenti zote tunavyozilalamikia bodi ya zamani ya mwaka 2015 2019. Mali zile zirudishwe kwenye chama, tunaomba zirudishwe kwenye chama ili chama kiweze kushika hatamu kwa maendeleo.
Shida kwa muda mrefu sana. Chama hiki kimekuwa na misuguano mikubwa na bodi iliyomaliza muda wake, bodi ambayo wakati mwenyekiti huyu aliyopo sasa anachaguliwa, alipokuwa mwenyekiti hajaitendea haki nafasi yake. Ile bodi iliyokuwepo na mwenyekiti aliyokuwepo amemsumbua sana mwenyekiti huu, ameufanya ushirika huu kama shamba la bibi. Na mimi silisemei hili kama mwanachama, nalisema kama kiongozi kwamba wale wanaohusika na jambo hili, pale ambapo panahitaji msaada wa chama hiki, kipate msaada, kipate msaada. Na tukimaliza uchaguzi huu tena, mimi niombe kupitia kwako afisa ushirika na afisa ushirika wa mkoa, maana najua unamwakilisha hapa, hatuhitaji kuona tena yale mapungufu yaliyokuwepo kwa bodi hii inayomaliza muda wake. Wameishia muda wao kuumalizia mahakamani, muda wao kwenda TAKUKURU, muda wao kwenda Dodoma kwenye Wizara ya Ushirika na Kilimo, muda wao kufuatilia fedha zao na mali zao zingine ambazo hawakukabidhiwa na bodi iliyomaliza muda wake. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanawaumiza hao wanachama wa ushirika. Lakini ushirika huu unahitaji kufanya kazi kubwa ili uzalishe na wanachama wake hao wapate faida na mafao kutoka kwenye ushirika wao. Lakini muda mwingi wanapelekwa baraza la ardhi la wilaya, wanapelekwa baraza la ardhi la kata, wanapelekwa mahakama. Sasa hivi wana kesi, wanadai mali zao ambazo bado hawajapewa. Wamepewa gari ambalo linaweza kutembea lakini halina kadi. Hivi unaweza kutembeaje bila gari? Gari inaweza kutembeaje bila kadi? Si utakamatwa barabarani kwamba wewe ni mwizi? Kwa hiyo ni kuombe afisa ushirika, kila kitu kinakwenda kinabadilika. Hizi ni zama za uwazi na ukweli. Tumsaidie Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kufanikisha hivi vitu ambavyo yeye anavitaka viweze kufanikiwa. Ni pamoja na ushirika. Kuna ushirika wa Wamaku, Ushirika wa nini? Vyenyewe vinaendelea, lakini hawa kwa nini?
Mimi nisikitike ukiangalia kwamba bodi iliyotoka, bodi hiyo inayokataa kukabidhi mali ya chama ni bodi ambayo tulichagua sisi. Sasa nakuja kusikitika kwamba vitu vimenyooka. Ninarudi kuilaumu serikali. Vitu vimenyooka, vinafahamika. Nyumba ya ushirika inafahamika, magari ya ushirika yanafahamika, viwanja vinafahamika. Hivi inafika wapi? TAKUKURU wanajua, inakuwa vigumu kuamrisha tukapata mali zetu. Matokeo yake tunachagua bodi inamaliza muda wake kwa kuhangaika bila kufanya uzalishaji, tunarudi tunachagua, na nina hakika kwamba tena itarudi kufanya kazi hiyo hiyo, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuzalisha kabla hatujapata haki yetu. Hatuwezi kuendelea kulalamikia wanachama kwamba hawana hisa. Wanaingiaje kwenye hisa chama ambacho wana wasiwasi kwamba kinaweza kikafutwa? Haiwezekani. Kwa hiyo tunaomba afisa ushirika, ukiwa kama umepewa dhamana na serikali, jambo hili ulisimamie kwa ukweli, kwa ukweli mtupu. Lakini pia bodi iliyopo, kwa sababu mimi ndiye mdhamini.
Jina langu naitwa Josephat Mgaja Makonge, ni makamu mwenyekiti wa ushirika niliyochaguliwa kwa tarehe ya leo. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie kwa sababu mali za ushirika zinapotea kwa muda mrefu sana. Hiki chama kilikuwa na uzalishaji wa mali nyingi zaidi ya bilioni 6 ambazo kwa wasi kuilikagua nikazikuta chama kimezalisha. Lakini kwa kufikia hapo mtu mmoja ameimilikisha, tumeenda mpaka TAKUKURU, imeonekana hizo mali zipo, lakini TAKUKURU tunashindwa kutusaidia na serikali tunashindwa. Kwa nini tusaidie hao wanachama wamekuwa maskini? Kwa sababu mtu mmoja ameshirikisha mali ya serikali, mali ya ushirika, na anachukua pesa ya ushirika, anachukua majengo ya ushirika, kila viwanja vya ushirika anauza, na serikali ipo na naenda mpaka mahakamani, lakini hatupati jibu.
Mimi naitwa kwa majina Ana Lucas Chenene. Tunaomba serikali, tumehangaika muda mrefu kwa sasa hivi, tuenee pamoja, watusaidie katika ushirika wetu huu, kwa sababu tumehangaika muda mrefu. Kwenye makongamano tunaendaga, tunatoa taarifa zetu zote wanazijua. Tunaomba katika taarifa hii leo mliokuja katika waandishi wetu, hii taarifa muirushe ili chama kiweze kuendelea na kipate mwamko wa kuweza kusimama wima. Kwa kweli tumesumbuka muda mrefu sana. Yaani hiki chama ni chama tajiri, kila sehemu tunapoingia kwenye kongamano wanasema Nyabigena watu matajiri wana magari. Tulichaguliwa tukakuta empty ndio tunaanza. Tunaomba serikali, Mama Samia, awamu hii sasa hivi watusaidie kuendeleza chama chetu.
Kufanya kazi tofauti na nani, isipokuwa mtizamo wa mtu ndio unaweza ukaniona kwamba mimi niko tofauti na mlivyokuwa mnataka. Tuko sawa? Tukubali tukatae. Nyie kama Nyabigena, wapo waliokuwa na makosa, wapo ambao mimi nawaambia hapo umekosea, ulipaswa ufanye hivi, ufanye hivi. Ila kuna ambao wanakuwa na baki anasimamia anachokiamini yeye, sawa? Mimi ukiamini unachokiamini wewe, nikikubadilisha nikaona ubadiliki, basi mimi nakuacha, ili mradi mimi najua sijavunja utaratibu. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama mlivyosema, hayo yalishapita, tujenge nini? Tujenge ushirika, sawa? Sasa sidhani kama kuna mtu aliyekuja kwangu nimueleze kitu fulani au nimsaidie sehemu fulani akakwama. Kama yupo, nadhani labda yeye mwenyewe atakuwa anazungumza, sawa? Isipokuwa ya ushirika, hata akija yule ambaye mnamtuhumu kwamba hamko naye, mimi ananihitaji nimfafanulie masuala ya ushirika, namfafanulia. Maana kazi yangu mimi ni kufanya nini? Ni kutoa elimu na kusimamia mambo ya nini? Ya ushirika. Tuko pamoja? Kwa hata leo mkimfukuza mwanachama humu, sio mwanachama, akaja ofisini anahitaji usaidizi unaohusiana na masuala ya kiushirika, nitampa na nitamfundisha, awe adui wa chama Asiwe adui wa chama au mwanachama. Ushirika? Kwa mimi sibagui, sawa? Labda mimi nadhani hapo ndo tulipokuwa tukihitilafiana, ila kuhusu mambo mengine hayo sidhani kama mimi ni mojawapo katika watu ambao wanafanya kazi kwa uaminifu pasipo kuangalia kwamba ni nani mwenye hela asiyekuwa na hela. Mimi sidhani kama nimo kwenye orodha hiyo. Tuko pamoja? Ninajituma kwa sababu hata mimi nimefundishwa na wazazi na nilipewa misingi hata kabla sijaingia kwenye kazi, na yote ninayajua yanayokuwepo kazini. Tuko pamoja? Kwa tufanye kazi, sawa? Tuache yale maneno ya kusemea kwenye majukwaa. Kama kuna mtu anajua Abeli anakosa sehemu fulani, display, sawa? Yaani lianike na lionyeshe. Likiwa langu nitalikubali, basi likiwa sio lenyewe basi na mimi nitalitetea kulingana na evidence nilizonazo. Ushirika, chama ni cha kwetu, tukiamua kiende mbele kitaenda mbele, sawa? Tukiamua kife kitakufa. Ushirika,